Ni masaa machache yamesalia kuelekea katika mchezo kati ya wenyeji mnyama Simba Sports Club dhidi ya Azam FC Mzizima Dabi, mchezo ambao utachezwa katika uwanja wa CCM Kirumba majira ya saa 10 alasiri siku hii ya leo, ambapo kutoka sasa kama ambavyo unaweza kujionea rangi ambazo zinatawala nje ya uwanja ni rangi nyekundu, nyeupe, zikiashiria Simba Sports Club ambao wanakwenda mchezo wao watatu baada ya kurejea kwa ligi katika mwezi huu Februari, baada ya kuanza jaramba dhidi ya Mashujaa na kuweza kuibuka na ushindi wa goli 1-0. Na leo hii wanakwenda kukutana na Azam wakitoka kucheza mchezo dhidi ya Tabora United ambao waliweza kuwafunga magoli 4-0 pale Tabora. Na leo hii ni mechi nyingine ambayo inawakutanisha wababa wa Dar es Salaam, mavigogo Dar es Salaam Azam FC wakikaribishwa hapa CCM Kirumba Mwanza, ambapo mnyama Simba Sports Club amechagua kutumia uwanja huu wa CCM Kirumba kama uwanja wake wa nyumbani. Kumbuka uwanja wa Benjamin Mkapa ambao umekuwa ukitumiwa na timu kubwa hapa nchini Simba na Yanga ukiwa na marekebisho, ukiendelea kufanywa marekebisho, lakini Young Africans wakiendelea kutumia uwanja wa Chamazi Complex ambao ni uwanja unaomilikiwa na klabu ya Azam FC. Na hivyo ndivyo ambavyo unaweza kujionea mashabiki wakiwa bado wanatafuta tiketi, lakini wengine wakiendelea kutafuta jezi kuhakikisha kwamba wanatinga uzi wao wa mnyama ambao kwa sasa pia unapatikana hapa nje ya uwanja. Bila shaka haya ni mapenzi makubwa, haijalishi ni jua la aina gani ambayo tutakwenda kuwapiga katika muda huu ambao wanazungumza na wewe, lakini wao wanataka kukiona ni kuhakikisha kwamba wanakwenda kuishuhudia timu yao ambayo imekuwa na maingizo mapya katika msimu huu ama katika dirisha dogo la usajili. Mnyama Simba Sports Club akiwa anatafuta alama tatu nyingine mkoani ama akiwa na mechi ngumu dhidi ya Azam FC baada ya kupata alama 6 dhidi ya Mashujaa pamoja na Tabora United. Lakini baada ya mchezo huo pia mnyama ataendelea kusalia hapa hapa mkoani Mwanza akiwasubiri Geita ambao watakuwa wenyeji wa mchezo. Mchezo huo ambao utachezwa katika uwanja wa CCM Kirumba. Sio kesi, mnyama amekuja kufanya kama tua na sasa atakapotoka hapo moja kwa moja atasubiri mchezo wake dhidi ya Geita ambao utachezwa siku ya tarehe 12. Mchezo ambao pia mnyama anahitajika kupata alama tatu. Kumbuka Young Africans ambao ndio mabingwa watetezi wa NBC Premier League jana ameweza pia kuzikamata alama tatu katika uwanja wao wa nyumbani Azam Chamazi Complex dhidi ya Mashujaa dakika za jioni kabisa. Mchezaji ambaye aliibuka shujaa Mudathir Yahya basi akaendelea kuhimiza kwamba naweza akafanya jambo muda wowote, na ambapo Mbungi bado anaendelea katika dakika 90 kuwa katika pitch haswa katika uwanja wa Chamazi ambao umemlea. Hivyo ndivyo ambavyo hali inaonekana nje ya uwanja wa CCM Kirumba mkoani Mwanza. Mashabiki ni wengi kweli kweli, mashabiki wamejitokeza kwa wingi. Hivi ninavyozungumza na wewe ni majira ya saa 8, ni masaa mawili tu yamesalia, lakini ukiangalia pia kwa juu ya uwanja mashabiki tayari wapo. Jua ni kali, lakini wao hawajali kuhusu jua, wanachojali ni kuhakikisha kwamba wanakwenda kushuhudia dakika 90. Hivyo ndivyo ambavyo unajionea kwa ndani, lakini unaambiwa kwenye msafara wa mamba na kenge wapo, njano na kijani haziwezi kukosekana kwenye maisha yote ya football. Naam, hivyo ndivyo ambavyo unajionea kama ambavyo naondoka kukujuza awali, mashabiki ni wengi wakiwa wanaendelea kutafuta tiketi kwa ajili ya kwenda kumshuhudia mnyama Simba Sports Club katika mchezo wake ambao anacheza katika uwanja wa CCM Kirumba dhidi ya Azam Football Club, Azam FC. Wanalambalamba Mzizima Dabi, wote wakisafiri takriban kilomita zisizopungua 1136 kutoka jiji la kibiashara Dar es Salaam kwa mwendo wa basi masaa 17 na dakika 52 kuitafuta jiji la Mwanza kuja kuwapa burudani wanasoka wa Tanzania na wapenda burudani. Hii ni Mzizima Dabi ambayo nakutanisha vigogo hawa kutoka pale jiji la Dar es Salaam, Azam FC ambao wapo katika nafasi ya pili wakiwa na alama 31 juu ya Young Africans vinara wakiwa na alama 37 michezo 14, huku Azam FC akiwa anakwenda kucheza na mnyama akiwa na alama 31, ambaye mnyama huyo huyo pia akiwa nafasi ya tatu akiwa na alama 29 akitafuta alama tatu kuweza kwenda katika nafasi ya pili ya msimamo wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Mnyama anacheza mchezo huu akiwa na kumbukumbu nzuri ya mchezo wa mwisho wa NBC ambapo aliweza kucheza dhidi ya Tabora United na kuweza kupata idadi ya magoli 4-0 ama 4-0 pale Tabora katika uwanja wa Lake Tanganyika. Lakini ana kumbukumbu mbaya, mchezo wake mkubwa wa mwisho kucheza hapa ulikuwa ni mchezo wa nusu fainali ya Azam Sports Federation Cup ambapo alicheza na mtani wake Young Africans katika mchezo huo chini ya Pablo Franco Martini ambaye aliweza kuruhusu goli moja kutoka kwa Profesa Nabi ambaye kwa sasa anakifundisha kikosi cha RS.